Nikiripoti ofisi za Kankono Media wilaya Mbozi mkoani Songwe, langu jina ni Joseph Ochieng. Mtaalamu wa Umoja wa Mataifa ametoa wito kwa makampuni kadhaa ya kimataifa kuacha kufanya biashara na Israel, akionya kwamba yanaweza kuhusika katika uhalifu wa kivita huko Gaza na Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Akiwasilisha ripoti yake kwa Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa, Francesca Albanese alieleza kile alichokiita uchumi wa mauaji ya halaiki na kusema kuwa vita vinavyoendelea dhidi ya Hamas vimeipa Israel fursa ya kufanya majaribio ya silaha na teknolojia mpya bila uwajibikaji au uangalizi. Israel haijafiki ripoti hiyo ikiiita isiyo na msingi na kusema kwamba ripoti hii itaongezwa kwenye jalala la kihistoria. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa au wanahabari maalum, ingawa wameteuliwa na shirika, wako huru. Orodha hiyo inajumuisha kampuni ya silaha ya Marekani ya Lockheed Martin ambayo imeiuzia Israel silaha na kampuni ya teknolojia kama vile Alphabet, kampuni mama ya Google, IBM, Microsoft na Amazon ambayo anasema imeipatia Israel teknolojia ambayo inaitumia kufuatilia na kuwalenga Wapalestina. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa kundi la M23 wamesema kwamba watatuma wajumbe nchini Qatar kwa mazungumzo ya amani, huku Washington ikishinikiza kukomeshwa kwa mapigano ambayo yanaweza kusaidia kufungua mabilioni ya uwekezaji katika madini. Kundi la M23 inashikilia eneo kubwa zaidi kuliko hapo awali mashariki mwa Kongo baada ya kufanya harakati za mapema mwaka huu. Mapigano hayo ambayo ni machafuko ya hivi punde katika mzozo wenye chimbuko la mauaji ya halaiki ya Rwanda miongo mitatu iliyopita yamewaua maelfu ya watu na kuwafanya mamia kwa maelfu kuyahama makazi yao. Akizungumza na waandishi wa habari Jumatano, Boulos alisema utawala wa Trump ungependa kufanya mkutano huo mwishoni mwa Julai, lakini pia alisema maafisa wa Marekani wanatumai kuwa makubaliano ya Doha yatakamilika kufikia wakati huo. Aliongeza kuwa tumeshughulikia michakato yote, iwe mchakato wa Rwanda, mchakato wa Washington DC au mchakato wa Doha, kwa taaluma sawa na heshima kwa mwezeshaji, kwa busara, hasa kuchangia mazingira yanayofaa kwa ajili ya majadiliano yenye kuzaa matunda. Tutadumisha msimamo huu. Mazungumzo haya yalifanyika Doha na yataendelea Doha. Urusi imeishambulia mji mkuu wa Ukraine Kiev kwa ndege zisizo na rubani na makombora ya ballistic usiku kucha. Shambulio hilo kubwa katika mji mkuu huo lilianza kukiwa saa 8 mchana na kudumu hadi karibu saa 11 alfajiri. Wakati wa usiku, mara kadhaa mashambulio ya Shahidi yalipishana na kuwasili kwa makombora ya ballistic. Baada ya saa 5, shambulio kwenye mji mkuu lilianza tena na tahadhari ya uvamizi wa anga lilitolewa tena.